E bwana, sio kinyonge, ngoma inaanzia hapa mzee. Nakutana na huyu mshikaji hapa, huyu mshikaji bwana jina yake anaitwa Kanye. Akaja bibie mmoja hivi ambaye anaitwa Bella hapa, akamgongea pale mlango katika gari lake. Kongo. Kanye akafungua mlango pale na kumwangalia bibie huyo hapa, anamwangalia katika dirisha. Akamwambia Kanye, nina shida kidogo, nahitaji kuongea na wewe, unaweza ukashuka? Kanye akaona sio swala nini. Kitendo cha kushuka tu bibie akamlamba busu moja kwa moja mchizi. Kanye akamtoa akamwambia, wewe vipi, una shida gani muna? Kanye, mimi nakupenda, kwa nini unitaki? Nimekwambia achana na mimi kabisa. Kanye alivyoangalia pembeni hivi akakutana na madam mmoja ambaye anapita hatari tupu mzee. Akaamua chapo, akafungua gari lake moja kwa moja, akachukua begi lake chapo, akatoka. Bahati mbaya simu yake akaidondosha chini. Huyo akaondoka zake, akamwacha Muna pale pale. Baada ya dakika kadhaa, muda fulani hivi, madam akaingia class mzee, lakini mwamba ambaye Kanye yuko busy tu anamwangalia madam huko anachora tu penseli. Basi upande baadaye alipotoka chuo, bibie huyo hapa ambaye aitwa Esia yuko busy sana, anapiga sana simu nyingi ambazo hazipatikane kwa mpenzi wake, mpaka kaishiwa hadi pose, akaamua kulala tu. Sasa kipindi amelala bwana, ghafla simu yake ikaita, akashtuka ghafla. Hello, hey, hi baby. Kitu gani ambacho kimekukuta? Mbona nakupigia simu zangu nyingi sana? Mchizi akamwambia basi sio swala baby, simu yangu nilidondosha bahati mbaya, samahani kwa hilo. Basi mchizi akazidi kuongea pale, penzi likawa limetaradadi vibaya, huyo bibi anampenda mshenzi mshikaji huyo hapa. Lakini bila kujua kwamba huyu mshikaji demu hamjui kabisa mshikaji anaongea naye kila siku ni nani. Hamjui kwa picha, yeye anamjua kwa sauti tu. Mchizi alivyomaliza kuongea naye akaagana pale usiku fresh, mamba akakata simu akaamua kulala. Kesho yake asubuhi sana baada ya akaja pale chuo sasa. Akamwambia nilivyomwambia last time kwamba yoyote ambayo atapata marks za juu sana nitampa zawadi ambayo nitamtoa dina pamoja na mimi. Kila mwamba akamwambia mimi hapa lazima nipate marks za juu. Basi madam akafurahi akasema sasa leo hii hapa namtaja mwenye marks za juu kabisa ni Kanye. Watu wote wakafurahi pale, Kanye akabaki kufurahi tu mzee. Basi tena wanafunzi wakaseparate pale wakawa wanaondoka. Sasa ikabaki zamu ya Kanye mzee. Akamfuata madam ofisini sasa akamwambia madam, kama ulivyoahidi kwamba yoyote ambaye atayopata marks za juu utaenda kula naye dina. Akamwambia we, siwezi kufanya huo ushenzi kabisa. Yaani mimi ni mwanafunzi wangu nitoke naye eti out. Ah, hapana. We chakula hiki hapa nishakununulia, kula kama hutaki acha. Mwamba aliguzunika vibaya mno kwamba alisoma kwa nguvu sana ili atoke na madam huyo hapa waende wakale wote msosi, lakini madam amemkatia kabisa. Amemwambia mimi siwezi kabisa kufanya kitu kama hiki. Basi mchizi alivyorudi zake nyumbani yuko na babu yake bwana. Babu yake huyo hapa ndo ambaye anakaa naye vizuri sana kwamba yeye makampuni yote ambayo aliachiwa ulisi na baba yake kwamba babu yake ndo ana drive. Sasa akamwambia basi haina shida, kesho inabidi tuingie kazini wote kwa pamoja tukaeleze mambo. Basi kwa upande wa huku chuo mzee Mamba alisoma somo, alivyomaliza kama muda wa kuondoka akamfuata tena madam akamwambia madam, naweza nikakupa lift tukaondoka, lakini madam akamwambia bwana mimi nisha request taxi. Ah, basi haina shida, naweza nikakusaidia tu maana naona taxi yako hiyo ile request imeshafika. Basi Mamba akataka kupokonywa pale, akamwambia haina shida madam, mimi nakupeleka tu paka pale, usiwe na wasi wala nini. Basi madam akakubali pale, wao wakaanza wanaondoka. Basi kwa upande wa kesho mchizi ambaye aitwa Kanye na babu yake wameingia katika kampuni sasa, kwamba kuelezea kwamba namna gani kampuni inavyozidi iendeshwe nini na wala unajua tena kama kawaida kurugenzi wa bodi wengi sana wakawa wakubali kabisa maneno anaongea Kanye pale, lakini watafanyaje ndio bosi wao. Walivyomaliza pale kikao iko hapo, mchizi akarudi nyumbani sasa na babu yake, wakazidi kuongea pale. Babu akamwambia kwamba yani nasubiri sana umalize chuo ili nikukabidhi tu vitu vyako vyote. Basi mwamba alivyomaliza kuongea na babu yake pale, akaingia zake ndani akampigia bebi wake sasa. Bebi yake ambaye ni nani? Yule Madam C ambaye hamjui kabisa kwamba anayeongea naye ni nani. Kama unavyojua kwamba akikutana chuo anamkatia kishenzi, kumbe hajui kwamba ndo mtu ambaye anaongea naye kila siku kwenye simu. Basi stori zikazidi kuwa nyingi kishenzi hapo. Walivyomaliza mida fulani hivi ya usiku, rafiki yake ambaye huyo hapa ambaye aitwa Ebela akatoka akamwambia hey, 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 fanya haraka sio, kuna gari iko nje limepakiwa, kuna zawadi mtu kalete kwa ajili yako, fanya haraka toka bwana, hebu niache bwana, fanya haraka. Kweli wakatoka paka nje, wakaangalia hivi gari, wakaangalia hii gari ameleta nani? Akamwambia njoo uone, njoo uone, kuna message imefika hapa. Alivyoiangalia message, mwamba ameandika no more taxi, kwamba hahitaji tena bebi wake apande mataxi, anahitaji kwamba amemnunulia gari lake ambalo atembelee peke yake. Basi akaikagua pale, bibi yeye ambaye aitwa Esia akaamua kumpigia mpenzi wake sasa ili amuulize kwamba umeniletea zawadi. Mwamba akampigia pale akamwambia hey, hi baby, hey, umeiona zawadi yako? Hey, nimekuletea hiyo gari aina ya Benz, nadhani umeipenda. Asante. Bibi akafurahi vibaya mno, akalukaluka, hana cha kufanya sasa, na gari kashakabidhiwa na mchizi huyu hapa. Basi kwa upande wa kesho sasa chuo, bibi huyu hapa ambaye aitwa Bella sasa akamuna sasa, akamwambia kwamba hey Kanye, Kanye, na birthday yangu na wote chuo hapa wameshakubali, bado wewe tu. Sasa sijui sasa ninafanyeje kwamba utakuja au la. Kwa upande wa pembeni hivyo namuona bibi ambaye aitwa Esia yuko na mwalimu mwenzake pale. Mwalimu mwenzake anaonekana anatupia ndogo ndogo kidogo, anamtaka vibaya mno huyu madam kwamba aspendi naye life.
So, lakini madam anamkatia sana, lakini mwamba ambaye aitwaye Kanye bado jicho linadondoka tu kwa madam kule. Basi mida mida alivyorudi zake nyumbani, mchizi ambaye aitwaye Kanye kama kawaida kuongea na mpenzi wake, ambaye mpenzi wake ni yule madam ambaye amfahamu kwa picha wala kwa sura, yeye anajua tu kuongea naye katika simu, na penzi limetaradadi sio kidogo. Basi kesho yake asubuhi mchizi alivyoamka, babu yake huyo hapa huyo amefika, amekuja na gazeti la Forbes kwamba linaonyesha kwamba dogo ambaye aitwaye Kanye ni moja kati ya matajiri wenye umri wa miaka 25 wenye umri mdogo zaidi katika hii Afrika. Basi babu yake akamwambia, yani siwezi kabisa kuamini kwamba mjukuu wangu leo hii hapa umeshinda award kubwa kama hii hapa. Nimefurahi sana kukutana na kitu kama hiki hapa, na inabidi ujikaze sana uko shuleni kusoma mambo yaende fresh. Kwa upande wa chuo kesho yake ilipofika, mwamba ambaye aitwaye Kanye yuko busy anatembea na rafiki zake. Kwa upande huku madam anazidi kusumbuliwa tu na yule mchizi ambaye mwalimu mwenzake pale, akamwambia subiri basi, mbona unalinga hivyo, mimi nahitaji kuongea na wewe. Basi mmoja pale aitwaye Kanye akamwambia wenzake, ngoja dakika mbili, kuna kitu nataka niongee na madam hapo. Basi akasogea paka pale kwa madam wake, akamwambia madam, please naweza nikazungumza na wewe kidogo? Basi pale madam akamwambia yule mwalimu, akamwambia sawa, haina shida, hebu nipishe kidogo, nahitaji kuongea na mwanafunzi wangu hapa. Sawa. Basi mchizi ambaye yule mwalimu bado akaona sio swala, akaamua kufunga vitu vyake huyo akaondoka. Akamuuliza madam, akamwambia vipi, una shida gani? Nimeamua tu kukutoa katika hii situation kwamba nimeona kama hutopenda hivi, lakini chingine nataka nikuulize swali kwamba hivi ukiniona mimi unajisikiaje? Yani unaonaje? Nijisikiaje? Naona tu kama mtoto mmoja hivi, yani ni mwanafunzi wangu. Hapana madam, hebu niambie kweli. Bwana, acha kunisumbua kila siku, nishakwambia wewe ni mwanafunzi wangu na naomba baadaye uingie katika kipindi changu. Fanya haraka, usinisumbue sumbue kila siku kwa maneno yako hapa. Basi kwa upande wa pili mchizi alivyorudi zake nyumbani sasa anaongea na babu yake, na babu yake anamwambia huo mchezo unaocheza sio mzuri kabisa mjukuu wangu, maana unachezea kibiliti kabisa ambacho kitakuchoma moto muda wote. Alimuomba babu yake amnunulie pete ya dola 40,000 ili ampelekee yule bibi amvishe. Babu yake akamwambia sio swala, mimi nimekununulia hii pete, lakini utajua mwenyewe kitachokutokea. Kwa upande wa huku madam huyu hapa ambaye aitwa Hisia sasa anajiandaa muda wa kwenda kulala. Unajua tena mambo ya nguo za kwenda kulalia. Madam alivyomaliza akapanda zake kitandani, huyo ameanza kulala sasa. Kipindi analala sasa, mchizi ambaye aitwa Kanye muda huo huo akamvutia simu pale madam huyo, akawa anaongea naye sasa. Hello, hi baby, umeshalala? Hapana, sijalala. Na mimi nipo tu hapa, nimeona nimekumisi, ngoja nikupigie. Naona labda kama umelala nimekusumbua, sorry. Subiri kidogo, kuna mtu anagonga mlango, ngoja nikamwangalia. Basi madam akaamua kunyanyuka hivi, anaenda kumwangalia nani ambaye aligonga mlango wake. Alipofika sasa huko nje, kuna mchizi bado anagonga mlango tu muda wote, kwamba ameleta zawadi, akamuaga pale. Huko muda huo anaongea na Kanye, tukamwambia kuna mtu tu hapa kaleta vizawadi. Ni zawadi hiyo nimekuletea mpenzi wangu. So nahitaji ufungue kiboksi kidogo kuliko vyote hapo. Basi bidada huyu hapa ambaye aitwa Hisia akaona sio swala, akakifungua sasa kile kiboksi kidogo ambacho package ni ndogo kuliko zote. Alivyoifungua sasa akakutana na kiboksi kidogo zaidi ambazo kiboksi hiki hapa kinawekewa pete tu, na mchizi akaamua kupropose hapo hapo, akamwambia Anastasia Sia, naweza kukuoa wewe? Bibi ambaye aitwa Hisia sasa amebaki na butwaa tu, haelewi nini cha kufanya, akakubali tu. Basi kesho yake asubuhi rafiki yake huyu hapa amefika hapa, akawa anafurahi vibaya mno rafiki yake, lakini anamwambia imekuwaje mtu amekupropose kwenye simu alafu humjui kwa picha wala kwa sura na hujawahi kuongea naye video call wala nini? Lakini sawa, nisije nikakutoa katika furaha yako, mimi nimefurahi pia. Basi akamkumbatia pale rafiki yake na kumpa support kwamba vyovyote vinavyoendelea. Kwa upande wa chuo kwa mchizi ambaye aitwaye sasa Kanye ametulia zake sasa hapa anamsikilizia madam. Madam alivyofika tu anaona naona tayari umevalishwa pete. Naenda kuchumbiwa. So umependa, nimefurahi pia kuona kwamba naenda kuchumbiwa. Basi sawa, naweza nikakusaidia hapo mizigo yako madam. Madam akamwambia bwana, haina shida bwana. Basi sawa, nibebee hata laptop yangu ila handbag yangu niachie. Basi upande wa pili hivyo walivyorudi tena baadaye nyumbani sasa, bibi ambaye aitwaye Sia sasa yuko busy tu anaongea na mchizi huyu hapa ambaye aitwaye Kanye. Kwa upande wa shule ukiwaona situation zao hawapatani kabisa, lakini kumbe nyumbani mchizi bibi hamjui kabisa kwamba anaongea na nani, anajua tu mpenzi ambaye mshikaji ambaye anamkea, anamjali kila kitu. Basi tena ikapita kama miezi kadhaa hivi, harusi ikawa ishatimia sasa. Bibi ambaye aitwaye Sia sasa leo hii hapa amevaa mavazi ya harusi kwamba mwamba anakuja kuchumbia hapa hapa. Sasa tujui kwamba atakuja mwenyewe au la. Tunaona hapa familia za pande mbili zote zimeshakutana kwamba bibi huyu hapa ambaye aitwaye Sia sasa anapeleka kikombe, kwamba hizi ni mila na desturi zao, kwamba ukipeleka kikombe cha pombe hivi fulani ambayo unapeleka kwa upande wa mume wako, wakishakunywa akiielewa akiipenda, basi mambo yote yanakuwa tayari pale pale. Unaona bibi ambaye aitwaye Sia ameshapiga magoti pale.
Na taratibu za ndoa zikawa zinaendelea pale, mzee naona anachambua tu fedha ili amkabidhi bibie huyo hapa kwamba mambo yote taratibu na mila na desturi zote za ndoa zikamilike. Basi wazee wakawa wanafurahi tu, watu wakaanza kunywa na kulewa, moja mwisho kula matunda nini, si unajua tena siku ya kwenda kutoa mahali mzee. Basi mambo yakakamilika. Kwa upande wa pili hapa mchizi ambaye aitwaye Kanye anamsikilizia tu demu wake kwamba haje sasa hapa, ambaye ni mke wake kule kashaolewa. Basi bibi huyo hapa ambaye ex wake amefika pale pale, akawa anaongea pale, Kanye nimekuja kukuchukua na leo hii hapa nakaa kwenu hapa hapa. Akamwambia we, hebu acha ujinga hapa, nakutaka uondoke sasa hivi. Hebu fanya haraka uondoke, sikutaki hapa kwa Kanye, ondoka. Nimekwambia ondoka sasa hivi. Basi bibi akamwangalia Kanye lakini hana cha kufanya. Kanye akawa anamkazia kweli macho. Ghafla bibi ambaye alivyotoka tu, Kanye akatoka nje baada ya kusikia gari imefika pale. Mabibi ambaye ndo ambaye alishaolewa kwamba anafika pale, shangaa anamuona, hey Kanye, vipi? Nimekuona hapa, naona anakuja. Karibuni kwanza nyumbani. Bibi sasa akawa anashangaa, karibuni nyumbani. Huyo karibuni ndani jamani. Alivyoingia ndani sasa akaelezewa situation nzima kwamba huyu hapa ndo mume wako bwana ambaye alikuoa. Watu wote wakashangaa, mpaka rafiki yake yule akashangaa, akawa anamwangalia Kanye akamlamba kofi. Mambo ambayo hizo Kanye akashinda kwa kushangaa kabisa, akashindwa kuelewa. Yaani Kanye una akili kabisa. Yaani wewe ndo uwe mume wangu mimi. Yaani iko kitu naomba kiwezekani kabisa. Yaani wewe mtoto una akili, mimi niolewe na mwanafunzi wangu. Mimi hapa. Hapana, haiwezi ikatokea kitu kama hiki. Nakwambia kabisa haiwezi ikatokea kitu kama hiki. Huyu kwa hiyo ndo mtu ambaye sasa utafanyaje wakati huyo ndo mtu ambaye ulikuwa unazungumza naye? Acha na wewe mzee, sitaki kuongea na wewe. Wote kaa kimya, wote ni wamoja nyie. Basi bibi huyo hapa akaamua kutoka nje ya nyumba chapu tu. Nilikwambia mzee kwamba achana kabisa na hivi vitu vibaya. Akamwambia mzee, tulia tu, hawa ni vijana, wataelewana tu. Sawa basi bibi alivyotoka nje akili haikai sawa kabisa, aamini yani kinachoendelea kwamba yeye ndo kaolewa na mwanafunzi wake. Sasa yule bibi yule ambaye ex wake na Kanye alikuwa anachungulia, haelewi sasa kitu gani, mbona kinachoendelea, mbona sielewi. Lakini bibi ameishiwa nguvu kabisa, yani haamini kama ameolewa na mwanafunzi wake. Akarudi zake nyumbani, kichwa kinamuuma, hataki kula, hataki kumchizi sasa ambaye aitwaye Kanye naye akili haikai sawa kabisa yani. Anampigia bibia lakini bibia haokoti simu kabisa, anairusha simu kabisa pembeni, hataki kabisa kuonana na huyu mchizi. Asubuhi ilipofika akawa anaongea sasa na rafiki yake kwamba ndio ishatokea sasa, utafanyaje? Huyu ndo mpenzi ambaye ulikuwa unaongea naye kila siku, kwamba mwenyewe nilikuwa nakwambia achana na mambo ya mapenzi, mtu ambaye humjui. Basi kesho yake mzee mchizi akapokea gazeti kwamba magazeti yote yashachapishwa kwamba Kanye amemuoa mwalimu wake. Sasa watu wanashangaa sasa, Kanye anashangaa hizi taarifa kazipeleka nani tena mjini, mbona mimi sijazipeleka? Kwa upande wa pili, kumbe kwa binti ambaye aitwa Hisia naye amezipata hizo taarifa. Sasa mwamba alipopata hizo taarifa